Hatutaki mambo ya brokers katikati. Tunataka viongozi wakuje waketi na wananchi, waambiwe shida kutoka kwa mwananchi. Tunasikia kuna mabrokers ambao wanakuja na pesa, wanakuja kuonga watu, tunasema hiyo tumekataa.
So ukiweza kutuletea World Bank itatufaidi sisi sote. Pia mambo ya hospitali, tunaogopa kuweza kutembea kwa barabara, manake akina mama zetu wanajifungua barabarani. Sasa tunauliza, tutaanza kupita angani ama tunapaswa kupita chini? Weza kutuangalia kwa mambo ya madawa. Hospitali hii ni level 0, inafunguliwa kama ECD saa 2 mpaka saa 10. Je, ni hospitali ama ni shule? Madaktari hawako. We have poor working conditions.
Kupiga kura yetu kwa roho yetu moja. Ni kwa nini leo mambo ya maendeleo ya Kongasis haiangaliliwi na Eburru Mbaruk kwa ujumla, especially makazi ya Kongasis? Tafadhali mbunge, fanya wajibu wako. Na gavana, kuna wafuasi ama kwa mfano niseme wale ambao ni ma CCs na political brokers ama wanasiasa wanakuja na pesa na magunia kulipa wananchi na kutenganisha watu na kufanya mambo ambayo ni ya uchochezi, kusema kwamba kuna watu fulani hawafanyi kazi.
Ya kwamba sisi ni watapeli, lakini huwezi kuwa mtapeli kule hospitali, huwezi kuwa mtapeli kule barabara, huwezi kuwa mtapeli kule soko. Sisi tunaongea mambo ya haki, na hii haki yetu leo isikike. Isikike mahali kwa gavana yetu iko. Isikike pale rais ya Jamhuri ya Kenya iko. Rais alisema mwenyewe anashughulikia wa mama mboga, anashughulikia vijana. Na kwa nini barabara tunapewa ikuji kwetu? Kwa nini soko rais anatupea inaenda sehemu nyingine? Na
kweli sisi nani atakuja kati yetu kuokoa sisi? Tunalilia hata MCA wetu Katanu wako wapi? Wakati soko inatoka hapa na hii ni area yake akapeleka huko, kwa nini hapana lalamika? Mheshimiwa Martha Wangari, wakati sisi nini inatoka hapa kwenda huko, na unajua sisi wote ni watu yake, kwa nini alalamiki kwa sababu yetu? Mheshimiwa Gavana, sisi tulipigia kura 100 and, sijui 100% Kongasis. Hakuna eneo hata ukiangalia mahali nini Kongasis Gilgil mzima kama Kongasis tunaongoza kwa kura ya Martha nani hata Martha na gavana.
Wananchi msilale, lale lale, wananchi msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Kongasis mbele pamoja.
Kwa jina mimi naitwa Zakaria Chebon, mwenyekiti wa Kongasis Trading Center. Leo tuko hapa tuwajulisha community kwa sababu tulikuwa tarehe 28 mwezi wa 11 maandamano kule Kongasis. Na maandamano haya tulikuwa na maandamano kuhusu maendeleo. Mambo ya barabara kutoka Elementaita Kongasis Kiambogo. Na tuliandamana tukitaka hiyo barabara irudi ianzie Elementaita Kongasis Kiambogo. Wakati huo tulifanya maandamano, tulikuwa tunafanya maandamano kuhusu soko ya Kongasis ambaye ilipelekwa sehemu nyingine inaitwa Kitangwanyi. Na tukalalamikia wakati huo tukihitaji hiyo soko irudishwe. Na mpaka saa hii leo tumekuja hapa, hatujapata sauti ya gavana mwenyewe atuambie hiyo soko ya Kongasis itarudi aje. Hatujapata mbunge atuambie mambo ya barabara ya lami ile inaelekea Kiambogo wakati huu itarudi aje. Ndio tumerudi kiwanja tukasema tunataka wajue ya kwamba kama gavana sisi ni wananchi wake, yeye ni gavana yetu, na tunataka ya kwamba siku ya leo ajue hiyo mambo tumebadilika. Tulikuwa tumesema tarehe 30 tutarudia maandamano. Viongozi wakasema gavana amesikia hii maneno, mbunge amesikia hii maneno, tusimamishe maandamano. Tukasimamisha maandamano tarehe 30. Tukakaa kufika tarehe 1, watu wakaletwa kwa mahoteli. Tulikuwa tunafikiri wanakuja kutuzungumzia. Mwisho nasikia kila mtu alikuwa ameitwa kwa hoteli hapa kukanusha mambo ya maandamano yetu, na kila mmoja alikuwa anapatiwa 25,000 pesa kutoka kwa kaunti. Na sisi tumekuja leo kulaani ya kwamba Wenye nakula haki ya wananchi ilaaniwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni laana mbaya sana. Watoto wetu wanakufa kwa hospitali, wamama wanakufa kwa hospitali, na kuna wanaume na watoto ambao wanakula mali ya wengine. Leo tumekuja tukilalamika tukisema, mbunge mahali we uko, gavana mahali we uko, usikize maneno ya Kongasis. Hatutaki mambo ya mabrokers. Ukuje usikie wewe mwenyewe wananchi wa Kongasis wanasema nini. Sisi tumepewa majina ya kwamba sisi ni watapeli, lakini huwezi kuwa mtapeli ukule hospitali, huwezi kuwa mtapeli ukule barabara, huwezi kuwa mtapeli ukule soko. Sisi tunaongea mambo ya haki, na hii haki yetu leo isikike. Isikike mahali kwa gavana yetu iko, isikike pale rais ya Jamhuri ya Kenya iko. Rais alisema mwenyewe anashughulikia wamama, mama mboga, anashughulikia vijana. Na kwa nini barabara tunapewa ikuji kwetu? Kwa nini soko rais anatupea inaenda sehemu nyingine? Na kwa sababu sehemu nyingine kuna watu, tulisema hii barabara tukuje tufanye public participation, tugawane. Vile rais ametupatia kama Gilgil 25 kilomita, mbunge akuje tufanye public participation, tugawane, tusikizane. Wale walipelekwa soko ni binadamu kama sisi, walienda kuanguza soko yao, na sisi ile soko yetu ilienda kuanguza soko ya county government. Na kwa nini mnaanguza soko na sisi hatuna soko hata moja? Kwa hayo machache, ninaomba tu, sina mambo ya kusema leo, lakini wenzangu wako na mambo mengi, na naambia tu gavana na mbunge, tutaendelea na maandamano na tutaendelea na maandamano hata mpaka rais asikie, mpaka serikali ya Kenya wakuje Kongasis.
Bado mapambano.
Asante sana.
Kidogo tu tujulishe baadhi ya zile vitu ambazo zinawakerelisha nyinyi kama wenyeji wa hii area.
Basi ile kitu inatusumbua sana, iko mambo ya barabara, iko hii mambo ya soko ya Kongasis, iko mambo ya World Bank ambayo iliondolewa kwa Kongasis na alikuwa amefanya kazi nusu. Tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya barabara ya kijijini, tuko na mambo ya hiyo hospitali, tuko na mambo ya polytechnic, tuko na ajira kwa vijana, tuko na mambo ambayo haijawahi fanyika kutoka tukanyage Kongasis. Tuko na miaka 30, wengine wako na miaka 40. Hiyo ndio mambo inatukera sana, wamama wanahangaika kabisa. Hiyo sasa ndio mambo inatusumbua, na hiyo ndio mambo leo tunasema tukuje hapa na tuseme. Na tunataka tuwaambie nyinyi waandishi wa habari, kama mambo ya security, mambo ya security iko intact, tuwezi laumu security hata moja, kwa sababu hata wakati huo tulifanya na tulifanya na amani na security ilikuwa. Na tunasema mambo ya security achaingilia maandamano yetu pale popote, na tunashukuru sana hata ya nyuma akikuja watupee security ya kutosha.
Kwa majina mimi naitwa Simon Komen, mimi ni mkaaji wa Kongasis. Na nataka nichangie ya kwamba mnamo tarehe 28 tulikuwa na maandamano pale, na lengo ya maandamano yetu ni kwamba serikali ya county hata na national government wasikize malilio ya raia. Sisi kama wakaaji wa Kongasis tangu hii center ya Kongasis ama hii kijiji ama eneo hii yote ya Kongasis, watu kuingia, sisi tumebaki nyuma sana kwa maendeleo. Nikigusia mfano stima. Kongasis hii saa hizi iko na ikiwa pamoja na Oljorai iko na vijiji 32. So far hii center ya Kongasis iko na transformer moja tu peke yake. Swali ni je, ule communities ambao iko karibu ama within the center ambayo iko nje ya center watapata stima mwaka gani? Mimi niko karibu mwaka saa hii na tunaelekea 40 tukiwa hii Kongasis na hatujawahi ona stima hata kwa manyumba yetu. Sisi saa hizi ile kitu tu tunatumia lighting system yetu ni daylight. Hata tunashukuru hata serikali ya China basi kwa sababu wamekuja kwa njia ambaye ni affordable lighting system kwa manyumba zetu. Na mambo ya soko kama vile Mayor Amin Zakaria Chebon ameeleza na hao wengine. Sisi hapa wakati ya maandamano yetu tulihighlight mambo ni tano. Kuanzia kwa stima, tukuja kwa soko, mambo ya hospitali, mambo ya World Bank, mambo ya Polytechnic. Hayo mambo yote Kongasis ilitengwa deliberately. Sijui ni sababu gani. Ndio sasa malio yetu ni hii. Hatuna shida sisi, hatuna vita na mtu, hatuna vita na mtu, hatutapigana nini na nini. Ijapokuwa juzi Monday watu walikeusha hiyo maneno, tukakutana kwa mkutano kwa chief ati hiyo ile maandamano yetu ilikuwa ni ya ukabila. Nataka tulaani hiyo jambo sana kwa sababu wakati sisi tuliandamana tulichukua permit kutoka kwa polisi, na ni kila mtu kwa Kenya hii ako na right ya kuandamana.
Mbona wakati sisi hapa Kongasis, jamii pale Kongasis ni jamii wote wako huko. Huko huwezi kusema ni jamii moja. Ikaenda kubrand ya kwamba tuko na watu ambao wametishia watu kwa area, ati kuna wafanyabiashara wahamishwe. So watu wachache waliingia hapo wakakuja kutengeneza maneno ili ijulikane, ionekane ni ukabila ndio inalete. Lakini ishindwe kwa sababu hawa hawakufaulu kwa vile walikuwa wanalenga. So sisi tukisema barabara, si jamii moja inapita barabara. Kama ni stima, si jamii moja inawakisha stima. Tukisema soko ya Kongasis, community kutoka Nakuru County, kutoka sehemu yote ya kaunti hii wanakuja Jumapili hapa Kongasis soko. Na nafikiri ni jamii wote wanakuja hii soko, sio jamii moja. So wakati tunalia shade, hii soko yetu hakuna shade hata moja. Ile shade iko hapo na serikali wajue ni ile miti ya Lerai, ile miti iko hapa katikati tu ambao imemea kwa soko. Ndiposa leo tujue kutoka magavana wale walitangulia, watuambie ni nani amewahi kuweka shade hata hapa soko ya Kongasis leo, hata tukienda tuone. Hakuna. Imagine sasa soko, serikali ametupatia soko through ESP, national government. Kufika hapa ikapelekwa Kitangwany. Kitangwany ile ilijengwa mwaka ile ingine, ilibomolewa yote, iko chini saa hii. Ati sasa ile pesa ingejenga Kongasis ndio inaenda pale, inaenda kujenga Kitangwany. Sasa kusema kweli, sisi nani atakuja kati yetu kuokoa sisi? Tunalilia, hata MCA wetu Katanu ako wapi? Wakati soko inatoka hapa na hii ni area yake, akapeleka huko, kwa nini hapana lalamika? Mheshimiwa Martha Wangari, wakati hizi nini inatoka hapa kwenda huko, na unajua sisi wote ni watu yake, kwa nini alalamiki kwa sababu yetu? Mheshimiwa Gavana, sisi tulipigia kura 100 and, sijui 100% Kongasis. Hakuna eneo hata ukiangalia mahali nini, Gilgil mzima kama Kongasis ndio inaongoza kwa kura ya Martha nani? Hata Martha na gavana. Na saa hii sisi tunaonyeshwa mgongo. Je, maendeleo itafika lini Kongasis? Je, tutanyamaza mpaka lini? Je, ni nani huyu hataki sisi? Na tunataka tumwambie Rais Ruto, ukiwa huko juu, wewe, nataka tuombe rais, lete kichwa, lete, tumia intelligence yako, ujue mpaka pale mashinani mambo inaenda namna gani, ili watu wengine wasikatiwe chini na wewe huko juu unafikiri mambo iko sawa. Hakuna kitu sawa. Watu hapa nalalamika sana. Na kwa nini? Watu yako huko juu hawafanyi kazi, wakuji mpaka hapa ground. So tunataka tu kutoka leo, na sisi tutaendelea na maandamano yetu. Tutaendelea na maandamano yetu kwa haki. Tutaenda kufuata njia ya haki na tutalia. Wengine walituambia ati mkitaka barabara muende mpaka muone waziri wa barabara Nairobi. Ati mkitaka soko sijui muende mpaka wapi. Sisi hatutaki, hatuondoki hapa. Hii Kongasis hatuondoki. Njia rahisi tu ni maandamano, tutaandamana mpaka dakika ya mwisho haki yetu tupate. Hatutaenda pale pengine. Mtu asidanganye ati uweke mkutano ngapi, ngapi, ngapi. Juzi wakati tunawekea mkutano pale kwa chief, wengine walikuwa hapa mahali tuko. Na wanakuja kupewa pesa hapa na kupewa tinga. Alafu maajabu ni kwamba hata hiyo tinga ambayo imeletwa na county, instead ya kufanya kazi kwa Kongasis, imepelekwa pale pengine tena. Sasa sisi hapa nani tena usaidizi itatoka wapi? So mimi naomba tu ya kwamba, tunaomba ya kwamba sisi kama wakaaji wa Kongasis ni watu wapenda amani sana. Sisi ni watu tunapenda amani, na hakuna wakati mtu utakuta hapa ati kuna mtu amedhulumiwa biashara yake ama jamii fulani. Hapana. Watu wanafanya maandamano. So hata watu wa pande Oljorai juzi watu walikuwa wanafanya maandamano ya shamba huko. Mbona isisemekane ati kulikuwa kuna vita ama kuna watu walitishia watu? Sisi hapa tumesema haki yetu iheshimiwe. Tukienda maandamano yetu, tunaenda kwa sababu ambayo tuko nazo. Asante.
Kwa majina ni Paul Kabaiko Githongo, mkazi wa Kongasis.
Okay, hii issue ya maendeleo hapa Kongasis inatuface sisi wote. Hakuna ukabila hapa, na hii Kongasis imebeba kabila zote hapa. Hapa ni kama Kenya yetu. Na hii issue ya maendeleo haina ati hospitali ni ya Mkikuyu ama hospitali ni ya Mjaluo ama hospitali ni ya Mkalenjin ama hospitali ni ya Mkamba. Hii maendeleo haina ukabila hata kidogo. Jambo lingine, hii issue ya stima. Stima, kama mwanabiashara hapa Kongasis, stima iko na delay sana. Watu wafanye kazi vile inahitajika, mapato inakuwa chini. Hii stima hata tungewekewa hata street lights. Hii stima ingefanya masaa songa songe hata kiasi, watu kufanya biashara ama tabia mbaya mbaya katika hii area yetu kuisha. Ile issue ingine ni hospitali, madawa hatuna. Hiyo hospitali haina madawa, paracetamol hakuna ile hospitali. Services hakuna, wamama wanaumia. Okay, nikimalizia nayo pia issue ya soko. Hii soko huja makabila zote. Hii soko haina shade ya chakula zetu zinaharibika pale sokoni. Tunaomba maendeleo ifanyike. Na kwa hayo machache, nashukuru.
Kwa majina ni Seth Lesayon. Mimi nawakilisha maGen Z mtaa Kongasis. Mayouths, mavijana, si ndo wale mavijana tumebaki hii mtaa. Wakubwa wetu pale tuyuko fiti kama Gen Z na tusikii fiti hadi tukiandamana kila siku hapa hii mtaa. Tunateseka bado, kuandamana si safi, si shughuli safi. Lakini si kupenda kwetu, bado ni haki yetu na kitu tunafaitia ni kitu itatusaidia bado kwa hii mtaa. Kila siku hii mtaa tunasikia kuna maendeleo, kuna project inafanya, tunaambiwa vijana kuna day inakam, kuna kazi mtapata, lakini hakuna kazi tunapata. Kila siku tu tunasikia kuna kazi inakam, lakini hakuna kazi inakam. Mimi najua pale kwa ofisi kazi inapangwa vizuri, lakini ikifika kwa wale ambao wanafanya kazi kwa ofisi haitufikii sisi. Inakuja tu hapa ikikaribu ifike mtaa, hadi ikifika mtaa bado haitufikii sisi maGen Z. Kuna wale ambao wanachukua hiyo position, wanakula shughuli kidogo yenye imepatikana. So gavana, hii hadi hiyo soko yenye nilikuwa nasikia inaundwa hii mtaa, hiyo soko bigi, mimi niko sure walai hatungekosa hapo kazi kwa hiyo soko. Niko sure kama hiyo soko ingeundwa hatungekosa kazi. The same hadi hiyo barabara ingejengwa bado kuna ile kazi ya vijana bado hatungekosa. Lakini sasa kila siku tukisikia ni story, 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 tunacheki hadi mavijana bado tunabaki tuko chini tu siku zote. Mimi nataka tu kuambia wakubwa wetu walai, hebu sikieni hii story walai, mtuokolee tu sisi kama Gen Z. Najua hii maandamano tukosangi kufanya, lakini tufanye kupenda kwetu, na inaweza isha mkitusikia walai. Mtusikie tu ndo iishe.
Wakuje ground.
Mkuje tu ground walai, mnaona mkuja ground. Vijana siku zote tunapenda peace. Peace siku zote. Na nikimalizia walai, wakubwa wetu kujeni mtuone. Kujeni mtuone ndo muone kitu tunawaambia. Hatujiundi, ni kitu hiko walai.
Kwa majina ni James Kipchumba, mkazi kijana wa hapa Kongasis na pia mzaliwa. Tumetengwa sana. Tangia tulipozaliwa hatujapata kukanyaga lami. Mbunge wetu, tutatengwa mpaka lini? Tutaona lami tukiwa na nywele nyeupe? Ndio hii imekuja hapa, badala ungetugawia, ungefanya public participation, utupee 12, 13 iende ng'ambo ile ingine. Umechukua yote 25, lami imekuwa kinyasa, inaanza kutoka kichwa ikirudi kwa miguu. Ilhali ilipaswa kuanza kwa miguu ikienda huko kichwani. Hata huwezi jipaka sabuni kabla ya maji. Yote inafaa iandamane. Mbunge wetu, soko yetu, je, nini ilitendeka? Ilifika mpaka kwa chifu. Tukaweza kuunda nyimbo kuweza kuwalaki contractor. Kidogo tunasikia imeenda Kiptangwanyi. Nataka niulize, je, Kiptangwanyi na Kongasis ni jina ambazo zinafanana? Kongasis haijawahi kuwa na soko. Mmebomoa ya Kiptangwanyi na kuweza kuambia raia wagawe rasilimali ambayo ilikuwa imetumika kuunda soko, ambayo ilikuwa ushuru yetu. Ushuru yetu ambayo ingetujengea ESP market.
Ambayo pia ingekuwa mpaka na wifi ambayo Bwana Rais aliweza kutuahidi kama vijana ya kuwa tutaweza kukua tunafanya taptengelei kwa simu tunapata dola. Bila hii wifi tutataptengelei wapi? Stima, mheshimiwa, unataka tufanye kulipia mdogo mdogo daylight na kuweza kuwasha koroboi mpaka lini? Kwa kweli unatupea CDF tuweze kusoma, lakini kwa sababu hatuko shule za bweni, usiku unaweza kusoma kwa moshi. Tafadhali weza kutuangalia kwa mambo ya stima. Gavana, mambo ya World Bank turudishie. Tunataka Kongasis iweze kukaa kama Lokichar ambayo iliundwa na World Bank, iweze kukaa kama Kasarani maeneo ya Naivasha. Pia sisi ni walipa ushuru, sisi ni Wakenya wengine, na pia Kongasis inawakilisha Kenya, manake tuna zaidi ya kabila 42 maeneo ya Kongasis. So ukiweza kutuletea World Bank itatufaidi sisi sote. Pia mambo ya hospitali, tunaogopa kuweza kutembea kwa barabara, manake akina mama zetu wanajifungua barabarani. Sasa tunauliza, tutaanza kupita angani ama tunapaswa kupita chini? Weza kutuangalia kwa mambo ya madawa. Hospitali hii ni level 0, inafunguliwa kama ECD saa 2 mpaka saa 10. Je, ni hospitali ama ni shule? Madaktari hawako. We have poor working conditions. Mabati inanyesha. Sasa tunauliza, daktari alisoma akuje akae kwa nyumba ambayo inanyesha kama zizi la mbuzi? Tutahangaika mpaka lini? Bwana Ruto, tunakuomba uweze kusikia kilio chetu. Tumenyanyasika hapa chini. Pia nataka nikashifu vijana na wazee ambao wanakula hongo ambayo iliweza kutolewa badele ingetusaidia sisi kuwekeza katika madawa na vitu vingine. Tafadhali tuweze kuangania maneno ya maendeleo na tuachane na tamaa, tuache mambo ya tumbo. Siasa za ukabila sisi kama Gen Z hatuna. Sisi tunatambua Kenya moja, Kongasis moja. Ni hayo tu kwa sasa. Shukrani.
Kwa majina mimi naitwa Cherop Samuel ama Cherop Junior, mmoja wa viongozi katika maeneo haya. Yangu leo sitakuwa na mengi, yangu ni kusema wakaaji wa Kongasis waliandamana tarehe 28 mwezi wa 11 wakililia haki, na mimi kama kiongozi wao katika maeneo hii ninawaunga mkono kwa sababu walikuja kwa barabara kwa sababu ya maendeleo. Hawakukuja barabara kwa sababu ya msingi ya ukabila ama msingi hiyo ngine yote, walikuja kwa sababu kwa msingi ya maendeleo. Yangu ninataka ifikie kwa ofisi ya gavana na ofisi ya mbunge, kwa sababu hizo ndio ofisi ambazo wananchi wameongelea kidogo, na tunawaomba wakuja hapa ground wasikize wananchi, kwa sababu wananchi wamelia, na venye Mr. Zakaria amesema walipiga simu wakasema watu watulie, watakuja kusikiza wananchi. So sisi tunaomba hao wakuje waketi chini na wananchi na waelezewe shida zao. Nikimalizia, kuna hawa viongozi ambaye ni aspirants wa kisiasa, nataka kuwaonya. Kuna aspirants wa MCA, kuna hao ambaye wanagombea mambo ya ubunge na mambo ya gavana. Nataka tuwaonye, tuwaambie wasichukue advantage na shida ya wakaaji wa Kongasis. Wakuje wachukue advantage ya kuomba kura wakati wakaaji wa Kongasis wanalia. So mi nataka kuaddress gavana na mbunge wakuje waketi chini na wananchi na waeleze mambo yao, na tunasema namna hii, hatutaki mambo ya brokers katikati. Tunataka viongozi wakuje waketi na wananchi, waambiwe shida kutoka kwa mwananchi. Tunasikia kuna mabrokers ambao wanakuja na pesa, wanakuja kuonga watu, tunasema hiyo tumekataa. Vile vile ofisi ya utawala tunataka kuambia namna hii, wasiweze kuingilia mambo ya maendeleo ya wananchi, au wahusike na mambo ya usalama ambaye watu wa Kongasis wamedumisha kwa wingi. Sisi ile kitu tunalilia ni mambo ya maendeleo. So mimi sitakuwa na mengi, na nataka kuambia nikimalizia, gavana na mbunge, hatuhitaji brokers katikati, tunahitaji waje wasikie maneno zetu. Asante.
Kwa majina ni Kandie Luka, ni kijana na bado ni mzazi ambaye ni wa Kongasis. Mimi nikiwa hapa ninawakilisha Kongasis kwa ujumla, ikiwemo Eburru Mbaruk na Oljorai na maeneo yote ambayo iko Gilgil Sub County.
Na mimi nataka kusema hivi kwa viongozi wetu, nyinyi mmetusahau. Kwa mfano, hapa Kongasis tuko na dispensary ambayo wakati wa mlifanya ile public participation tulitoa 1 million ya kufanya roofing, lakini maajabu ni kwamba mmekuja kutuwekea tiles. Surely tiles na roofing ni gani ya muhimu? It is so sad. Kitu ya pili, mbunge, wewe ni mbunge wetu ambaye tulikuaminia na tulikupigia kura yetu kwa roho yetu moja. Ni kwa nini leo mambo ya maendeleo ya Kongasis haiangaliliwi na Eburu Mbaru kwa ujumla, especially makazi ya Kongasis? Tafadhali mbunge, fanya wajibu wako. Na gavana, kuna wafuasi ama kwa mfano niseme wale ambao ni ma CCs na political brokers ama wanasiasa wanakuja na pesa na magunia kulipa wananchi na kutenganisha watu na kufanya mambo ambayo ni ya uchochezi, kusema kwamba kuna watu fulani hawafanyi kazi. Governor, you need to come and intervene this in ground. We need you in ground in person. Usitutumie mtu. Hatutaki brokers. We want you governor, wewe na mguu yako. Na wewe mbunge pia, come on the ground. Nyinyi you are alone. Sisi tuko huko kwa ground. Just come and see us in the ground. Ya mwisho, waheshimiwa, ofisi ya gavana, mbunge na ofisi zote ambayo zinaongoza katika Nakuru County, msahau kwamba 2027 imekaribia. I know you will come. And let us tell you, if you are forgetting that we voted for you for our development, you are wrong. You are there to serve us as Wanjiku. Mimi kama Wanjiku ninalia sana. Mbona maendeleo hatuoni na tuliwapatia kura zetu? Wacha nimalizie hapo. Governor, kuja kwa ground. La sivyo tunawapatia very soon a very big mega maandamano. Na ikizidi, we will come to your office na miguu kutoka Kongasis mpaka kwa ofisi yako, na the same same mtu mbunge.